Diwani mstaafu Ragita amesema habari ya miradi ya maendeleo, na mimi nataka niwaambie tu kwamba mimi na Mheshimiwa Ragita tulikuja kwenu miaka 2020 tukaomba nafasi, mimi kama mbunge wa jimbo hili na Ragita kama diwani wa kata yenu hii ya Kwihancha. Katika hali ya kawaida, leo Kwihancha ilivyo si vilivyokuwa. Kuna mabadiliko makubwa sana. Mabadiliko haya yalitokana na ushirikiano ambao nilipata kutoka kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika eneo hili la Kwihancha, lakini Mheshimiwa diwani mwenyewe, nyie wananchi, kuna maeneo tumeleta fedha pale kujenga kituo cha afya. Nilikuja mpaka nikawapongeza kamati ya ujenzi, walisimamia pale usiku na mchana, walikuwa hawapati posho yoyote, lakini kituo kimekamilika na juzi nilikuwa pale. Nilisikitika tu kwamba mle ndani kuna vitanda vimewekwa na kuna vifaa vya maabara bado havijaanza kufanya kazi. Bado huduma ya pale ni ya zahanati. Wakati tunajua kwa tayari pale Mama Samia ametupa fedha, tumejenga kituo cha afya. Kwa hilo nilikuja juzi nikaliona, nimeshaongea na mkurugenzi kwamba watu waanze kupimwa pale maabara kwa sababu vifaa pale vipo na kuna vitanda. Yale mengine ni kuweka majokofu pale. Hichi kituo kinatakiwa kuwa kikubwa. Kwa maana kwamba kama ni kupata huduma, mtu akitoka hapa Kwihancha labda aende Kwangwa Musoma au aende Bugando au aende Dodoma, lakini tumeanza tayari kufanya kazi hiyo. Jambo la pili, tumekuwa na tension kubwa sana na kuna maneno mengi sana hata hapa Kwihancha yamesemesema maneno. Nataka niwatie moyo kwamba Chama cha Mapinduzi kina taratibu. Tumeshamaliza kuchukua fomu, tukaenda kwenye ngazi ya wilaya, maoni yakatolewa mpaka ngazi ya mkoa. Sasa hivi majina yetu madiwani wote wa kata, wabunge na wabunge viti maalum wako kule Dodoma. Kusubirini taarifa ya maamuzi ya vikao. Wamesema tarehe 28 utafanyika uteuzi wa mwisho. Baada ya hapo wataleta majina matatu kwenu. Kwa katika watu watatu, nyie wanachama wa CCM mtaamua mnamchagua nani katika watu ambao waletwa pale katika nafasi hiyo. Kwa hayo mengine yote ya mtaani hapa ni maneno ya kawaida, lakini chama hakijafanya maamuzi. Mimi nilikuja kwenu, nafasi hii huwa ni vijiti. Kama nilifanya kazi nzuri na nyie mkabarikiwa na hiyo kazi, tukapewa ushirikiano Mheshimiwa Ragita na wengine katika halmashauri hii, kwa sababu miradi mnayoiona hapa Kwihancha ipo kwenye kata zote 26 katika jimbo hili. Kwa hiyo mtatoa maamuzi wakati ukifika. Baada ya kuyasema hayo, mimi niwatie moyo wanafamilia, niendelee kuwapa pole tena katika msiba huu kwamba tuko pamoja. Kubwa ambalo limezungumzwa ni kuendelea kuwa na mshikamano katika familia, lakini pia sisi wote ambao tumekuja hapa. Na niwashukuru wananchi. Kuna misiba mingine ukienda watu wanaenda wachache sana. Hii picha pia ambayo umekuja kwa wingi hapa inaonyesha kwamba aliyelala naye alikuwa ni mwenzenu, mlikuwa mnapeana ushirikiano, mmekuja kumuona kutia joto katika familia hii. Kwa hiyo niwashukuru sana kwamba tukipata shida kama hizi ni vizuri tuendelee kushirikiana, kwa sababu leo kwangu, kesho kwa mwingine hawezi kujua. Baada ya maneno hayo, kiongozi wa dini nakushukuru sana kwa nafasi, ingawa leke irigana kugisunte lenkuigule, basi tawasiliana, tawachangia. Sawa sawa. Kama unataka kaspika hapa nitakutafutia kaspika kama haka, basi mtakuwa mnatumia kwenye shughuli zenu. Na umesema vyema. Umesema vyema kwamba ukiwa na spika hapo kanisani ni kweli, hata kama ni mtu mwingine tu sio muumini wako, katika majirani anaweza kumpa akatumia pia kwenye shughuli kama hizi, lakini pia hata kwenye sherehe itaweza kutumika. Kwa sababu pia hata kwenye sherehe kuna neno la Mungu, kwenye misiba kuna neno la Mungu. Kwa pamoja ulikuwa unaingiza maneno kama mzaa mzaa, mimi nataka nikwambie kwamba nimepokea kwa uzito na nitatekeleza hilo kuwachangia spika.